Inasemekana hili kwa sababu ya Mose Iyobo na nini. Hebu kwa sababu leo huko hapa, tuliweke hili clear sasa na Watanzania wajue.
Nataka nikujibu, wala usiogope.
Okay, sawa.
Nasikia joto.
Nimeogopa nikasema nataka kugeuziwa kibao nilipie vitasa vije kwangu tena.
Ah, nijiulize.
Hem, tuambie Masha, exactly ilikuwaje mpaka hivyo na mahusiano yako wewe na Mose Iyobo so far yakoje? Hatujawahi kuona hata siku moja mmeonyesha kwenye mtandao kwamba you guys mna date na nini. Hem, tuambie.
Okay. No comment.
No, na jamii ningependa kujua na mtu wa kuzungumza ni wewe. Wewe zungumza upande wako wewe.
Tuliona ukimpiga mtu, piga makofi kweli kweli.
Mambo akaenda mpaka kwa Mange huko sio na nini.
Yani nilikuwa nataka tu, ningependa sana tuzungumzie hizi mambo ya Guangzhou labda nini.
Ulihisi kunyanyasika kihisia mpaka ukapigana?
Hapana, kwa hivyo vitu vilivyotokea labda mimi naweza nikasema hivyo vitu walivyoviona ilitokea tu ni bahati mbaya kwa Watanzania ambao wameona ni bahati mbaya, lakini
Ulishindwa ni mara yako ya kwanza kupigana kwa sababu mwanaume.
no comment, no comment, no comment.
Labda niweke nani Masha kidogo. Huenda watu wanaamini wewe umetengeneza ili upate hela kwa Mange. Wewe ndio umetengeneza tukio tu ili mradi ukauze kwa sababu Mange amesema amekulipa. Kwa hiyo inawezekana pia sio kweli umetengeneza tukio kwa ajili ya kupata hela.
Alian hey, shit, no comment. Ipo siku nitakuja kuliongelea hilo.
Kweli umelipwa 500,000 na Mange.
Siwezi kutafuta 500,000. Nalipwa hela nyingi sana.
Ilikuwaje yeye kuandika kwenye peji yake?
Angeposti chat na mimi ndio maana nilikuwa nasubiria chat zake.
Okay. Ile uliwasiliana na mtu wake?
Ili niweze kumjibu. Sijawahi kuwasiliana na mtu wake. Namba yangu iko Instagram, kila mtu anaijua.
Wewe unachukua hatua gani kama yeye anakuchafua mitandaoni na wakati wewe hujahusika na chochote?
Nilitamani ya posti hizo chat ili mimi niweze kujibu.
Uko umekubali kuchafuliwa na Mange.
Kwa sababu mimi nilikuwa na shit. Hapana. No comment.
Umekubali kuchafuliwa na Mange mitandaoni na kumbe hujahusika?
No comment.
Watu wanasema umetengeneza kiki, sio upate dili ya Guangzhou, sio na nini.
Hapana. Dili langu ile ni la muda mrefu.
Wewe una neno gani la neno tu moja la kuongea kuhusu ya Mange?
Mimi kwanza ngoja nikujibu mara moja afu niendelee kukujibu. Labda nikwambie kitu kimoja Roja. Umeniona mimi? Yaani Mungu ametaka mimi niwe Masha. Mimi sijajitafuta kuwa Masha, wewe mwenyewe unajua. Umenielewa? Kwa hiyo kwamba hata haya madili Mwenyezi Mungu pia anataka. Mimi siwezi kujitengeneza ili mradi nipate dili hata siku moja. Kwa sababu wao wenyewe huko ndo wanapiga makelele. Uliona mimi nimeongea chochote? Umeona nimejibu? Watu wameniona, wameona kwamba huyu mbona kampuni ile hatujaona kuposti, atakuwa kamaliza amenitafuta nimechukua dili. Kwa hiyo sasa ni Mungu anataka hivyo vitu, ni Mungu. Mimi yani wewe ukigombana na mimi, yani wewe unagombana na mimi lakini kuna njia moja ambayo unanitafutia. Yani ukisubutu unaweza ukanikuta niko kwenye kampuni kubwa tu kesho kutwa. Hata kesho kusema unipige, mimi kesho kutwa tu utanikuta wiki ijayo na haita tena.
Sawa, tujibu hili la Mange.
Kujibu vipi?
La Mange hili la wewe kutumika kwa ajili. Yaani umetafuta njia ya wewe kutengeneza pesa kurekodi matukio ya uongo na kweli ili upate hela.
Anakuchafua alafu wewe ukauza.
No comment.
Okay, Masha, umesema kwamba unajenga. Imekuwa sasa hivi ni staili ya wasanii au watu maarufu kuonesha makazi yao. Tumeona Mwijaku amefanya hivyo juzi, Wolper amefanya hivyo, lakini wakati unaonesha jengo kuna namna wengine huwa wanapondana kwamba nyumba yako ndogo, wengine wanasema nyumba kama Mwijaku modo na vitu kama hivyo. Inakutia hofu kuja kuonesha nyumba yako ambayo unaijenga, au unahisi utakuja kuwafunga midomo?
Hainitii hofu. Mimi nyumba yangu ni kali sana afu ni ya kisasa.
Kwa hiyo zingine sio za kisasa,
Hainitii hofu. Zote za kwao ni za kisasa na ni nzuri, lakini mimi nyumba yangu ni nzuri sana na ni ya kisasa. Yaani ni ya kisasa sana, na hata kama siku nikisema watu nitavokuwa niko tayari kuweka, sidhani kama kuna watu ambao watanipinga kwa hiyo nyumba.
Na yako inafikisha B.
Ndogo.
Ah, ni zaidi ya B.
Yeah, ni zaidi ya B.
Ai.
Babangu Lowassa atasema ni zaidi ya B.
Sawa.
Yes.
Una ushikaji na mastaa wengi.
Yeah.
Miongoni mwa mastaa ambao naamini ni marafiki zako wakubwa ni Zuchu. Na najua Zuchu ni mtumiaji mzuri sana wa nguo za ndani. Kwa maana tunaona kwamba sio mtu ambaye anatokea tokea sehemu bila kutokea vizuri kwa maana ya kujistiri. Unasema nini sasa kwa mastaa ambao ni washikaji zako? Wakusupport kwa namna gani?
Wewe
Lakini samani najazia hapo hapo Dmike, samani kwa swali lako. Hapo hapo bosi wako amekuwa ukimwattack sana juu ya muonekano wake. Yaani kwa maana kwamba huku nyuma namna gani sio na nini, unanielewa?
nje ndogo.
Kwa hiyo watu wanasema oh, vigodoro sio na nini, wa mara kuzusha nataka vigodoro sio na nini.
Liki ama maswali unayapenda sana. Yaani hapo umefurahi Liki. Aya, sasa mimi labda tu niwajibie kitu kimoja. Unajua kila kitu Mwenyezi Mungu yeye ndo amepanga. Wewe uwezo ukanishauri mimi nikafanya surgery ili niwe na shape.
Mimi siwezi hapa nikamshauri Zuchu eti nenda kafanye surgery. Akati ye mimi ina maana hapo kwa sisi dini yetu unamkosoa Mwenyezi Mungu, ina maana Mungu ameshindwa kuumba. Mpaka Bigi yuko naye, ina maana amependa alivyo. Umeshaona? Na mimi kama wapo, unajua kuna muda ulikuwa umeniulizaje? Umeniambiaje kwamba Zuchu na yeye ni mtumiaji wa nguo za ndani. Wewe ulishawahi kumuona akitumia?
Tunaamini anafanya hivyo.
Hapana, usiamini kitu ambacho hujakiona.
Ukisema nguo za ndani, sio gusa kama sidiria. Unaona kabisa mtu leo kavaa.
Sasa yule unaona kabisa ili ziwa tu wana hili hapa, mimi hapa nalichukua naliweka hapa juu. Umeliona, nalibeba na hili hapa naliweka hapa. Huyo Zuhura hata hiyo ziwa la kuweka hapa kwenye meza hana. Ana kichuchu kimesimama hivi. Yaani kama ndo vinaanza kuota. Wewe umemuona saa ngapi kavaa nguo za ndani? Acha ubabaifu bwana wewe. Eh, mbona ufanya shaki?
Kwa hiyo unaonaje?
Kwa havai nguo za ndani.
Nguo za ndani anavaa, lakini sidhani kama anavaa huyu kama hiyo bra. Kwa sababu anavaa nini? Maziwa hana. Anavaa ipi? Nguo ya ndani si hiyo, tuanzie hapo. Sijui maana mimi hapa kiukweli hiyo nguo ya ndani ya huku uwaga ni shida. Sijajua kwa ubaya wake kama yeye anaifaa. Hapo utakuwa umenisoma.
Kwa hiyo utampelekea nguo za ndani kutoka.
Ah, mimi nitampelekea ambazo kuna nguo zile za tunauza hadi zile nguo za nani? Za nini zile?
Kigodoro.
Siwezi kumpelekea kigodoro Zuhura.
Kwa nini?
Siwezi kumpelekea kigodoro. Mbona yeye ni mzuri?
Sasa kwani mbona mbaya?
Na shape yake inamtosheleza.
Wewe mbaya?
Kwani ni lazima watoto wawe na shape? Ina maana huyo Bigi kila siku awe na wanawake ambao wana mashape? Kweli? Hapana.
Wewe avaje hivi?
Hapana, mimi nitampelekea nguo ambazo kuna swimming za ndani, kuna nguo za kulalia tunazo nzuri.
Kwa hiyo anapenda kuogelea.
Nani?
Eh.
Anapenda kuogelea ndio.
Kwa hiyo yani badala umpelekee nguo zingine kama hiyo chupi bora umpelekee za kuogelea.
Habari zenu waandishi wa habari, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yote naitwa Masha Love. Nadhani watu wote mnanifahamu au Masha Manyonyo almaarufu. Leo ninaye furaha ya kuwa balozi mpya baada ya kumaliza kazi kwenye kampuni ambaye ya mwanzo nilikuwa nafanya kazi, kutokana na utendaji wangu wa kazi mzuri, nimepata kazi nyingine, kampuni ambayo inaitwa Guangzhou, wako Kariakoo, wanashughulika na mambo ya vigodoro, nguo za ndani zote, bra, kila kitu. Kwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa juhudi zangu zote ninazozifanya, na niwaahidi tu wa Tanzania kutokana na mwaka huu ni mwaka mpya na kila kitu kinakuwa kipya, niwaahidi nitafanya vitu vingi sana, ni vizuri na ni hata kwenye promo pia sitawaangusha kupitia hizi bidhaa ambazo tunazitangaza.
Habari zenu ndugu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Ashura, mimi ni mwakilishi kutoka duka la Guangzhou, wauzaji wa nguo za ndani. Niko hapa leo kumtambulisha balozi wetu mpya ambaye ni mnamjua, tunamtambulisha leo. Na sisi kama Guangzhou tuna duka letu lipo Kariakoo, tunajishughulisha na uuzaji wa nguo za ndani. Tunauza vigodoro, tunauza sigiria, tunauza vesti, tuna nguo za kike na nguo za kiume. Kwa hiyo hivyo ningependa tu kumkaribisha balozi wetu mpya, tunataka tumtambulishe kwenu na nyinyi wote muweze kumfahamu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.